Diamond afanye amapiano. Diamond ni mwanamuziki ambaye kashikilia bendera ya nchi. Tumpe heshima yake na tumheshimu. Ndio maana hata ndugu yangu hapa kaja amezungumzia Diamond anafanya vizuri, amezungumzia Alikiba anafanya vizuri, amezungumzia Harmonize anafanya vizuri. Hajasema kwamba eti huyu afanye vizuri. Kama kuna mtu afanye vizuri si angesema.
Na watu wanasema vipi, mbona kama yuko karibu na Lavalava sasa hivi?
Mimi Lavalava ni mdogo wangu. Mimi nipo WCB, niliwaambia nimesign WCB, kazi yangu nini? Ukimtoa Lavalava kuna Mbosso, akitoka Mbosso kuna Zuchu, Zuchu kuna H Baba.
Zuchu mjamzito.
Ndio nimekuuliza swali hivi, nitafutie msanii aliyesign WCB mwaka huu. Mlisema sio mimi. Haya nitafutieni sasa. Mlihangaika mkasema sio.
Wanasema D Voice.
Naongea sasa, mleteni.
Diamond amesema kwamba akija kutoka, sikia sasa, Diamond amesema akija kutoka trending pale atakuwa tayari na mtoto mwingine.
Mimi ndo ndiye saini. Mimi ndo msanii wa WCB.
Na inasemekana Zuchu ni mjamzito. Umelipitisha hilo?
Mimi nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Zuchu kitumbo kipo.
Cha Diamond au kitambi cha kula makangi.
Kipo. Kipo tayari. Kikubwa ni kwamba Diamond akosei. Diamond kwa swala la kupuliza, anajua kupuliza.
Ni official ana pregnant Diamond.
Puliza mpaka tumbo limejaa.
So kumbe sio makangi alimnenepesha.
Makange ya kwenda wapi? Simba jamani.
Wana Simba
Simba sio mtu wa kuzungumza zungumza jamani. Hilo ni swala kubwa, ndio maana hapa tunazungumzia game jamani, tuheshimuni game jamani. Tuheshimuni game. Na mimi mnapozungumza na mimi msiwaingize ndugu yangu kwenye hiyo vita. Hawa wenyewe hawahusiki na hiyo vita, ni mimi. Msizungumzie kuhusu Nyadundo msanii ambaye kaishashuka.
Ameshukaje na amefanya collab na wasanii wa Marekani kule, na sasa hivi yuko South, Harmonize ana shoot video.
Asanteni. Yaani kama yuko kule aendelee. Alafu mimi niwape tu
ndani.
na kumshauri zaidi mdogo wangu Nyadundo, jitahidi kununua hata kiwanja cha milioni 1 tuweze kujenga hata chumba na sebule tu inatosha. Nyumba za watu ziache. Ushota sugu za miguu, mikono inatosha. Mambo ya kupanga panga na kujisifia nyumba ya kwako si ya kwako. Sugu zimeota nyingi. Chana hayo mambo.
Utapita katika ngoma ya Chino mwana wa
Chino kiboko.
Mwanangosha mwana wa.
Chino mimi namkubali, atafika tu.
The Chino Wana Wana, I had some people, my friend producer T-Touch, I had him saying like it's a song called Chino Wana Wana. I had that, but I don't know what it is.
Maana hajatoboa bado Kenya.
Nimekwambia yani Chino atafika tu, atafika mpaka Kenya atafika. Mimi mwenyewe namuombea dua. Atafika tu. Chino mwana wana atafika tu. Ni mwanetu, anatakiwa afike. Sema anachokisema huyu ni uhalisia, lakini kwa kasi alionayo atafika, na tumuombee dua inshallah. Lengo ni kuza mziki wetu uende na vijana wakue wapate ajira zao, ni vyema, lakini nyinyi mnakosea. Nataka nikwambie kitu kimoja, Chino anafanya vizuri, mimi napenda anafanya vizuri, na endelee kufanya vizuri na timu yake ile ile aendelee nayo, ni jambo zuri.
Bongo Trendy TV.